Did you know that as of 2021, Kenya's poverty rate stood at approximately 21%? That's about 1 in 5 Kenyans living below the poverty line, according to data from the Kenya National Bureau of Statistics. The percentage of people living in slum areas in absolute poverty in Kenya is notably high. Slum dwellers often face severe deprivation with limited access of clean water, sanitation, healthcare, and education. There are approximately 2.5 million slum dwellers in about 200 settlements in Nairobi, representing 60% of the Nairobi's population and occupying just 6% of the land. This sobering statistics highlights a grim reality. In the heart of Nairobi's Mathare slums, a place where life's changes are as stark as the corrugated iron roofs that dot the landscape, where getting a proper meal is a luxury, and where the vulnerable have no one to turn to but persevere with hunger. Imagine the vulnerability of going to bed on an empty stomach, particularly during these challenging economic times. This is Miriam Wanjiku, a resilient mother who has faced unimaginable hardships. Her daughter, a victim of a tragic incident in 2010, cannot speak, see, or move. Miriam's strength is in her voice, but she has no income, no job, and relies on kindness of strangers to provide food for her family.
Sasa mimi huwa na mzigo mzito sana. Saa ile nimeamuka na saa ingine sina kitu naweza kumpatia, inakuanga moyo wangu ninahuzunika. Haoni kitu ya kwanza. Hawezi tembea, hawezi jilisha mwenyewe. Yaani kitu tu ameachiwa ni kusikia tu. Kusikia watu wakiongea anasikia, lakini hii mambo zingine hawezi. Sina kazi, sina mtu wetu naweza sema ati anaweza nisaidia mimi. Tegemeo langu ni Mungu.
As we walked through the narrow and dirty streets of Mathare slums, hardship was evident all around us. In this challenging environment, we arrived at Joshua Were's house. Joshua is a 57-year-old man who has been ill for 3 years now. He dreams of walking again and providing for himself.
Nilienda Mbagathi hospital nikamaliza huko mwezi 3, na wadaktari walisema naweza hii mguu yangu inaweza tibiwa. Sasa sina yoyote ya mtu anaweza kunisaidia niende nisaidiwe naye. Mguu yangu inaweza kunyoroswa kama iko pesa, pesa ndio hakuna. Niko na uwezo ya kurudi kazini nikitengenezwa mguu. Hata matajiri zangu bado wananipenda sababu nilikuwa fundi yao mzuri kutengeneza kazi ya kusonmeka ya magari. Sasa niko kwa mtaa ya Mathare hapa, ni mtaa ya kijijini tu. Hakuna mali ya mtu anaweza kunisaidia na fedha chochote.
Sisi tunaishi kwa vitongoji duni, watu ambao wamefinyika kifedha, kihali na mali, wanaishi wanaita maisha ya uchochole, tuko chini sana, so mahitaji ni mengi.
Rosemary Atieno, just 22-year-old, her daughter's malnutrition is a stark reminder of the hardship they face daily.
Na umeshakunywa chai asubuhi?
Bado.
Kwa nini?
Ya kukosa hakuna, ndio nilikuwa nataka kula kwa sababu asubuhi nakuanga shida juu mimi nikitoka niende paki nikipata nikirudi ndo anaweza kula.
Nearby, we found Lilian Maloba, a 51-year-old woman living in solitude. She's unable to walk or work, and she's alone in this world. Her small business once sustained her, but now she has to depend on strangers for help.
Na kitambo nikuje kuishi hapa nilikuwa na mzee na mzee akaaga. Baadaye nikaanza kufanya biashara ya oil used. Sasa nilikuwa naishi tu hivi na nimeishi tu hapa kwa sababu mzee aliaga 2006, kafika 2022 mwezi wa 6 mguu ilikuwa na shida. Sasa hapo ndio mguu ilikuwa na shida kabisa na nikakuwa kwa malazi. Sasa nimegonjeka kitu mwaka moja kama niko tu kwa malazi. Sasa ikafika paka wakati wenye hata vile naweza lipa nyumba ni shida, kutafuta chakula ni shida, sina namna yoyote. Sasa niko tu hivyo.
Most of these residents rely on relief food, Borrowing, and others cope with skipping meals.
There are a number of non-governmental organizations on the ground doing so much to address the poverty problem, but one organization got my attention. This organization is doing very simple projects that result in big impacts in the slums of Mathare. I met Suleiman Musa, who is the project's coordinator, Al Khair Foundation, Kenya.
SLICE OUT HUNGER is one of the projects that we implement here in Nairobi, and particularly in Mathare slums. SLICE OUT HUNGER is a school to community support program whereby the objective is to inculcate the value of giving charity from a tender age, from school children to community. This school has been donating a bread every day since the project started in 2021.
Mtu anakuambia hiyo mkate ikikuja watoto ndio wanakula, wanalala, hawana kingine.
Juu hamwezi jua ni wangapi mnalisha kupitia huu mkate. Na ninashukuru Mungu kwa sababu saa ingine naamka sina hata ndururu, sina hata peni, lakini nikishaendea hiyo mkate, hata pengine saa ingine tunaweza kula hiyo mkate asubuhi, hata pengine tukule hata saa 7 na jioni tulale tukikosa kitu ya kukula. So that ninafurahia sana na ninaambia Mungu azidi na kuwatia nguvu na azidi na kuwainua na azidi na kuwabariki, maana mnasaidia mahali mbali sana.
Nitakushukuru Al Khair, imekuwa na usaidizi mkubwa sana kwetu kabisa. Imekuwa na usaidizi wakati wa usiku na mchana, so ningetaka kuwashukuru kabisa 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 juu wamenisaidia. Sasa sijui ningekuwa ningefanyaje.
Watu wanasema mkate ni kitu kidogo tu ya 50 tu, na mimi ikifika kwetu hapa ni kitu tunaona ni muhimu sana kwa chakula kwetu.
Nashukuru Al Khair Foundation kwa mkate huwa mnaniletea, na hata sina vile nitaweza fanya, lakini mkate imekuja, nataka nichemshe maji, niweke majani nikunywe na nishukuru kwa sababu sikuwa na chochote chenye ninaweza kula.
No matter how insignificant you think this bread is, it has some substantial importance to people like Lillian.
Food insecurity and poverty are significant challenges in many Kenyan slums, especially those in Nairobi. These areas often have limited access to basic services, including reliable sources of food. Poverty rates, unemployment, and inadequate housing are common issues in these communities, contributing to food insecurity. In Kenya, bread is a common staple food made from wheat flour. It is typically baked into various forms, with sliced bread being one of the most popular varieties. Bread is widely consumed across the country and is readily available in urban and rural areas. The price of one loaf of bread in Kenya is 60 Kenyan shillings. SLICE OUT HUNGER is an initiative that embodies the power of compassion and solidarity. In the midst of adversity, these families find strength in the small act of receiving a loaf of bread every day.